Ningelipenda kusema hivi kwamba the education system katika hii nchi yetu ya Kenya, vile tunavyoongea hivi, it is not working. Utakubaliana nami kwamba muhula uliopita walimu wa JSS walikuwa kwa mgomo kwa muda wa takriban mwezi mmoja, watoto hawakusoma. Time lost wakati huo, it has not been compensated in any way. Tulikuwa na ile pronouncement ya koti kwamba it is illegal walimu wa JSS kuwa on intern basis. Vile tunavyoongea namna hivi sasa, hata swala la CBC walimu wenyewe hawaelewi. Wanafunzi unapowauliza they will tell you hawaelewi. So there is a lot of discrepancy when it comes to the education system in our country. Mheshimiwa William Samoei Ruto, the buck stops at your door. It is the highest time kwamba uketi chini ushughulikie swala la walimu. Iwapo kuna maswala ambayo wameweza kuyaibua, uyaangalie kikamilifu haraka iwezekanavyo, ili walimu warejee madarasani, watoto warejee madarasani, kwa sababu wakati wowote kuanzia hivi sasa ni muda mchache, mtihani wa national KCSE na KCPE utakuwa unaanza. Tunapoendelea kulumbana kisiasa, tunapolumbana watu wa KUPPET na walimu, watu ambao wanaumia sio walimu, sio wazazi, ni wanafunzi ambao wanaumia. So harakisheni haraka iwezekanavyo ili walimu wakaweze kurejea shuleni. William Samoei Ruto, kuna ile funding model ambayo mumeongea, mumeweka wanafunzi katika ile what we call bands. Kuna band 1 up to band 5. Truly speaking, this band as we are speaking, hatukuwa na ile kitu inaitwa public participation. So wengi wa wazazi, wengi wa walimu hata hawayaelewi. Anayeelewa tu ni wewe na mawaziri wako na makatibu wako. Ingelikuwa vyema kwamba turejelee maneno ya public participation. Kindly suspend this model because imefanya hali ya masomo ya chuo kikuu kuwa very expensive. As we are speaking, sisi wenye tuko mashinani, harambee ni usiku na mchana, kwa sababu wanafunzi wanaoelekea vyuo vikuu wazazi hawawezi kukimu mahitaji yao na school fees. Kindly let us go back to the old funding model.
Ile swala la mambo ya bursaries na mambo ya scholarships, pia kuna watoto ambao wanaenda katika shule za upili, yani secondary schools. Tunaona kwamba CDF ati kuna bursary pale, tunaona pale ati Mama County ako na bursary pale, tunaona pia kule ward pia tunasikia kuna bursary pale, kunasikia Wizara ya Elimu pia iko scholarship na bursary pale. Kwa nini tusikuwe na chombo maalum cha kuweka hizi funding zote kwa pamoja, ikuwe consolidated? Ile pesa ya bursary ya CDF, ile pesa ya bursary ya MCA, ile pesa ya bursary ambayo ni ya women rep, ile pesa ya bursary ambayo ni ya governor na zile zingine ambazo ni za kitaifa. Kwa nini zisiweke kwa mfuko moja, ikuwe consolidated fund ambayo watoto ambao wanajiweza wasaidiwe, ama watoto waweze kusoma bure kutoka nursery mpaka chuo kikuu?
Mimi niko na ombi mbili tu, mheshimiwa. This is my request. Kwa niaba ya watoto yatima, mheshimiwa, can we review this funding model ya universities so that it can also favor our children who are poor, from poor families?
Tukitoka tunatokanga tu tukienda.
Na mnasema tunataka tuongee kwa Kiswahili, sio?
Kiswahili.
Ndio Kiswahili watu wasiko.
Yes.
Enge nono basako bejira hoyo.
Bandu bali balia.
Alakala.
Nono saba nandi na papa khulondekhananga bunachile, nokenda wakana khwama bulime buno khwama ano paka oche emwalo eyo onyala wakaramikakho kidogo nowicha paka osabe.